Mamdogo, ondoa moshi. Mamdogo, mbona umenileta huku?
Huu ni wakati wako sasa
Wakati wangu wa kufanyaje?
wa kuikomboa jamii ya baba yako.
Kivipi?
Tangu baba yako alipoanzisha jamii hii ilikuwa katika misingi mizuri, lakini sasa jamii imeharibika. Sasa hivi kuna vitendo viovu, kuna ubakaji, wizi, uporaji, mkoba wangu, mwizi, kuna wachawi, waganga wa kienyeji.
Sawa mamdogo, mimi nakuelewa. Sasa nifanye nini sasa?
Wewe ndio mrithi uliobakia unaotakiwa kuirudisha jamii ya baba yako irudi vile vile ilivyokuwa.
Lakini mamdogo, nawezaje kuirudisha jamii katika hali yake ile iliyokuwa mwanzo? Nitawezaje kufanya yote haya?
Wewe una nguvu ya asili, tena una nguvu ya radi uliorithi kutoka kwa baba yako.
Lakini nawezaje kuitumia hii nguvu?
Mimi nitakukabidhi, na chochote utakachokiongea kitatokana na nguvu hiyo.
Mamdogo, nitaifanya kazi ya baba yangu kama yeye alivyotaka. Na nitahakikisha jamii yake inakaa katika mstari.
Sawa mwanangu, wewe ndio msaada kwa sasa. Jamii imepata mkombozi.
Jasmine mpenzi.
Unasemaje?
Vipi sasa kuhusu ile swala la ndoa, nataka kukuoa nikupeleke nyumbani. Na nyumbani wazazi wanasubiri nikupeleke, nishawaambia kuna mtu nataka nimpeleke. Sijui hata unafikiria nini kuhusu mimi. Au una nia ya kutaka mimi kutaka kukuoa?
Sio kwamba sitaki kuolewa na wewe mpenzi. Si unajua sisi wanawake tuna mambo mengi.
Sasa mambo gani ambayo mimi sipaswi kuyajua kama mpenzi wako?
Mambo ya wanawake ni mengi.
Sasa kwa hiyo
Wewe kama una haraka, tafuta mwanamke mwingine wa kuoa.
yaani wewe ndio kunijibu mimi hivyo kabisa. Mimi kitu gani ambacho unakosa kwangu? Kitu gani unakosa kwangu? Mimi na kila kitu nakuhudumia, vitu vyote unapata kama mpenzi wangu.
Unajua nini? Najua unanihudumia na unanipa huduma zote zinazostahili. Lakini mimi swala la ndoa kwa sasa hivi mimi bado. Bana, tutaongea baadaye.
Jasmine. Jasmine ndio unaondoka sasa.
Hii ndio jioni. Jioni ambayo wanyama na ndege wanarudi majumbani kwao baada ya kujipatia riziki yao ya mchana. Lakini ni tofauti kwa binadamu, maana miongoni mwao ikifika jioni wanarudi majumbani kwao, lakini wengine ndio kwanza wanaenda kufanya shughuli zao za usiku. Huwezi jua, labda ni maajabu ya Mwenyezi Mungu kumuumba buibui ambaye anatumia muda wake mwingi sana kujenga nyumba ili muhifadhi, lakini mvua ikinyesha anaenda kujificha kwenye matawi. Mtabiri amekuja kusafisha njia ili watu wote wapite salama. Mtabiri amekuja kusafisha palipochafuka. Mtabiri amekuja kunyoosha palipopinda ili kila mtu awe na amani. Maana watu wanasema maji ya mchele kamwe hayawezi kuwa maziwa. Maana fahari ya macho haifilisi duka. Huu ni wakati wangu sasa.
Hivi una uhakika kuwa anaweza kutusaidia kweli?
Uhakika upo, na ndio maana nimekuleta hapa. Usiwe na wasiwasi, nishakwambia wewe anaweza kutusaidia.
Ah, samahani bwana, mimi nilikuwa nauliza tu maana. Da.
Nishakwambiaga acha ujinga, ndio maana nimekuleta hapa. Ondoa hofu, wewe mtoto wa kiume bwana.
Ah, nauliza tu, si kwamba nina hofu, lakini haina shida. Mimi nakaza, mimi mtoto wa kiume.
Inabidi ukaze.
Mimi ni kidume, nitakaza.
Subirie mkuu aje hapa.
Haina shida.
Si umeamua kuungana na mimi?
Kabisa.
Subirie mkuu aje hapa.
Haina shida. Basi sawa, haina shida.
Hivi wewe mbona unaletea vijana ovyo ovyo?
Hapana mkuu, huyo sio kijana wa ovyo ovyo. Ni kijana ambaye amenifuata nyumbani kwangu na kunieleza shida zake. Na anataka kujiunga kwenye kazi zangu ninazozifanyaga zile za mitaani. Si unajua mkuu?
Una hakika huyu ataweza kazi?
Naamini hilo mkuu, hata usijali.
Unamwamini?
Sana, namwamini sana kwa sababu ni kijana mmoja ambao anajitambua. Yeah. Kwa naamini ni kijana mwenye akili zake timamu kabisa.
Vipi, umepata mshindo sehemu?
Yeah, nishapata mshindo. Ukiona chui yupo kwenye mawindo yake ananyata, ujue kamuona swala. Mimi kuna sehemu nishapata mshindo, kwao si muda tunaingiza kibunda.
Basi naamini na mimi nitafaidika kupitia kwenu.
Asante mkuu.
Nafikiri kazi imeisha. Zingatieni masharti. Kuweni makini sana.
Sawa mkuu.
Na chochote mnachokipata msisite kuja kuniona.
Sawa mkuu, hilo halina shida, imeshaisha mkuu.
Tulia hivyo hivyo, usinengeneke, tulia. Mjini hapa, jishikilie, jifukoe. Jifokoe. Ete mkoba huo. Mtoto wa kike ujishiki tu. Usigeuke nyuma, ukageuke nyuma na kunyonga shingo yako. Kimbia. Kimbia.
Hii ndio kazi inayokuweka mjini. Si unaulizwa?
Hapana. Hapana blaza. Maisha magumu, nisamehe.
Kuna kazi nyingi sana hapa mjini za kufanya. Kwa nini unakuwa mwizi kijana mdogo kama wewe?
Ama blaza, yaani mimi ndo ninavyojipatia riziki blaza. Blaza nisamehe, sirudi tena blaza.
Sasa nakwambia hivi, nenda kamrudishie dada wa watu vitu vyake. Na kama utaendelea na kazi hii, nitakupa adhabu kali kabisa hujawahi kupata kwenye maisha yako. Potea.
Dadangu, samahani sana dadangu. Nakuomba msamaha dadangu, samahani sana. Sitarudia tena tabia hizi dadangu, nakuomba. Nakuomba msamaha dadangu. Shika vitu vyako dadangu, samahani sana. Samahani dada.
Hatuwezi kuruhusu maovu yaendelee kwenye mji wetu. Pole sana. Pole sana binti.
Samahani kaka. Samahani, wewe ndio uliyenisaidia?
Ndiyo, na hii ni kazi yangu, kusafisha mahali palipochafuka.
Samahani. Unaitwa nani?
Naitwa Mzaliwa wa Mzawa Mtabiri.
Unajua kwenye mji wetu vibaka wako wengi sana, wengine wanatumia uchawi.
Usijali, hii ni kazi yangu kukabiliana nao, na nitahakikisha nakabiliana nao wote mpaka kuusafisha mji wetu, na lazima nitausafisha mji. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Asante sana kaka.
Ehe, bora nimekuona we bibi. Bora nimekuona we dada, yaani mguu ulikuwa ni wa kwako. Kwa nini unapenda kuingilia kwenye nyumba za watu bila kugonga hodi?
Unamaanisha nini?
Kwa nini unapenda kuingia kwenye mahusiano ya watu bila taarifa?
Mahusiano ya nani?
Kwa nini unatembea na Sharo? Wakati kabisa yani watu wote katika mji huu wanajua Sharo mimi ndo bwana wangu tangu muda. Nashangaa wewe unakuja kuingilia kwenye mahusiano ya watu.
Mungu wangu, nikajua unaongelea bwana wa maana mwenye pesa zake. Kumbe unamwongelea Sharo. Kwanza huyo Sharo mimi sikumfuata. Yeye ndo alinifuata. Labda akaona mimi ndo namfaa, wewe humfai. Sijui unanielewa. Kwani uone wewe kama hakuna sura? Huone kama mimi nina shape, nimejaliwa mtoto wa kike? Ha? Kwani unioni? Ungekuwa unamridhisha asingechepuka.
Hebu sikia nikwambie.
Mchana huu siwezi nikakufanya chochote mtoto mdogo kama wewe. Subiria usiku nitakuonesha, utakoma wewe nakwambia.
Mungu wangu. Kwa hiyo unalingia wa uchawi wako ulionao. Usinitishe kwa lolote.
Yaani mtoto mdogo wewe unataka kunichezea akili mimi mtu mzima niliyeshindikana. Hey, haujui akili yangu vizuri.
Zama hizi maasi yamekithiri sana. Mzee wa miaka 60 anajifananisha na kijana wa miaka 20. Eti anasema tofauti ya chui na paka ni maumbile tu, lakini sura zao zinafanana. Mabinti wadogo wana mahusiano ya kimapenzi na wazee kisa pesa. Nao ukiwauliza watakwambia sisi hatuna shida na mihogo ila kisamvu. Ukifikiria sana maneno yao utagundua kwamba hatua ndefu hufupisha mwendo. Mtabiri amekuja kupatanisha waliogombana na sio kuwagombanisha waliopatana. Watu wa zamani walijua kwamba mke ni asali na asali ni tiba ya magonjwa mbalimbali, na mchepuko ni sukari na sukari ni chanzo cha magonjwa mbalimbali pia. Lakini watu wa sasa wameshindwa kutofautisha kati ya maziwa na maji ya mchele. Huu ni wakati wangu sasa.
Aha. Kwa hiyo sasa ndo unaenda wapi sasa hivi?
Naenda mjini kwanza.
Ah, okay.
Naenda nyumbani baadaye.
Kwa hiyo unakuja baadaye hapo. Ah, mimi nitakusubiri hapa.
Hi baby.
Ah, huwezi kuondoka hivyo bana. Alafu sitaki hata uondoke, nataka leo.
Takuja baadaye.
Kwa nini tusishinde hapa leo?
Aka.
Kwa nini?
Sitaki. Kuja baadaye, usijali.
Hutaki tena baba? Hapana, mimi nataka tubaki bana na wewe.
Nakuja.
Hivi kwa nini uko unanibania ni mwanamke?
Hivi ninachokiona hichi ni macho yangu au naota?
Kwani umeona nini hapa?
Wewe ni nani?
Ha? Wewe ni nani? Kwani wewe nani wewe?
Imaanisha leo wewe mimi unijui?
Wewe ni nani? Mimi sikujui.
Wewe hujai kuniona mimi?
Wapi?
Unijui leo, unifahamu.
Mama yangu. Mimi wewe dada wewe utakuwa umejichanganya. Wewe mimi sikujui bana wewe. Acha kunichanganya.
Leo wewe unifahamu.
Wewe usiingilie mahusiano yangu hebu.
Leo unijui. Hujai kuniona? Hujai kuona hii sura?
Wapi?
Hujai kuniona mimi niko na wewe?
Wapi tumeona? Unaitwa nani wewe? Huyu dada vipi huyu? Hebu jichenge bana wewe. Jichenge.
Unajua mimi sikuelewi, wewe sikuelewi na huyo mtu wako. Kama hapa juu hapa mfuataje?
Sasa mimi uso mtu wangu.
Kafuata nini?
Sijui, najiuliza pia.
Kwa kachanganyikiwa eh?
Mbwembwe zote zile umekuja kwetu kujitambulisha, unasema unanipenda, kumbe unipendi. Kweli wewe kunifanyia hivi?
Hebu kwanza mimi niache. Niambie kwanza, ni nani huyu niambie?
Afu wewe.
Unataka kutuchanganya, unanichanganya.
Wewe dada, hebu ondoka hapa bana. Mimi simjui.
Unanichanganya.
Sikujui, sikujui, sikujui mara 100. Wewe ondoka.
Bebe, asante sana.
Ondoka.
Nitakachokufanyia wewe, utakuja kunisahau kwenye maisha yako.
Baby, usimjui bana. Usimsikilize huyu bana huyu demu. Hapo ni unajua wale hapa tena usiondoke mwenyewe, twende.
We, usiongee ujinga wako, mimi naomba uniache.
Twende ndani bana. Sasa wewe unamsikilizaje?
Ule msichana anaweza akasema uongo mbele yangu, umesikia? Sio mjinga kutafuta nyumba tu kuingia kwenye nyumba za watu kusema anakujua. Ni chizi yule. Yule ni chizi.
Baby simjui, itakuwa huyu amechizika baby, simjui wallahi.
He. Kwani chizi yule msichana?
Ni inawezekana.
Hebu achana na mimi kwanza. Niache. Sikia Di, kuanzia leo mimi na wewe basi. Usinijue nisikujue. Naomba tuachane. Usinipigie hata simu. Unikome, yani unikome, msikia?
Wewe ni nani? Na unataka nini kutoka kwangu?
Mimi naitwa Mtabiri. Mtabiri ambaye natabiri mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo.
Oh, kumbe mtabiri. Unataka nini kutoka kwangu?
Nimegundua kwamba ukitaka mahusiano yako yapumulie mashine, wewe omba hela. Na ukionekana una shida nyingi sana, utatelekezwa na ndugu zako hata kama walikuwa wanakupenda.
Oh, hapo nimeanza kukuelewa.
Labda nikuulize kitu. Kati ya D na Diof, unampenda nani?
Nampenda Di.
Oh, lakini umesahau Diof kuwa anakusaidia kwenye mambo mengi sana.
Najua.
Ikitokea siku ya kiyama ukaambiwa uende peponi au uende motoni, utachagua kwenda wapi?
Tachagua kwenda peponi kwa sababu hakuna mtu anayependa kwenda motoni.
Basi kwa hapa duniani D ni kama motoni na Diof ni kama kwenda peponi.
Lakini mimi nampenda Di.
Oh, Yasmini, utakapoenda kwa D, utakachokiona ujilaumu wewe na nafsi yako, na ndipo utakapofanya maamuzi. Yasmini, kulia sana msibani hakumfanyi marehemu afufuke, ingawa akifufuka watu wote wanakimbia.
Mkuu, nina shida.
Shida gani binti yangu? Kuna mtu anakusumbua?
Yaani kuna mtu ambaye anataka kuichezea akili yangu. Anachezea akili yangu.
Kwa nini binti yangu?
Ananichukulia bwana yangu.
Je, kanuni na sheria si unazijua?
Kila kitu nakijua mkuu. Nadhani haitambui vizuri akili yangu.
Je, umekuja na unyayo wake?
Ndiye mkuu.
Tujui vizuri huyu. Tunamkomesha huyu. Tunamkomesha huyu. Hatujui vizuri. Shika hii. Kaitwange kwenye kinu cha mizimu. Atatujua huyu.
Mtoto mdogo anataka acheze na akili yangu. Umalaya tu. Kuoga utaiona.
Kwa hiyo baby, acha mimi niwahi kazini.
Ah, jamani, mbona leo unaenda mapema hivyo? Hello, unaenda mapema hivyo kazini. Kuna issue gani mpenzi wangu?
Ah, si unajua sasa hivi tunawahi kazini, muda wa kuingia kazini sasa hivi, sasa hivi saa 2. Kwa hiyo inabidi saa 3 kamili tu nimeshaingia hapa ofisini.
Sasa bebi wangu, taendaje kazini kwa aliko hivi limekaa upinde, mwisho wa siku aseme huyu mwanaume ana mwanamke huko ndani.
Ah, jamani, huu si wajibu wako. Ninapotoka inabidi niangalie vizuri, niangalie vizuri. Wewe ndio bibi wangu. Kwa hiyo sasa ngoja basi nawe kazini mimi.
Ah, sawa, kazi njema mpenzi wangu.
Ah, poa basi, afu kuna swali nimesahau pale. Iko kwenye kamba pale tunachukua basi uinyoshe. Ninapotoka kazini kuna sababu tutaenda mpenzi wangu.
Au sijali, ukirudi tu kila kitu tayari.
Ah. Hapo basi mimi ngoja niwahi bodaboda, si unajua na muda, tunasubiria muda sana.
Ah, kazi njema.
Ah, poa basi baby wangu. Ah, poa, ubaki salama.
Ah.
Ah, poa.
Hivi wewe mzee, unanitafutia nini mimi? Utaacha lini kunifuatilia? Naona heshima imevuka mipaka sasa hivi eh? Aliyekutuma uguse mwili wangu ni nani? Eh? Kuna kitu unanitafuta si bure? Ah? Kuna kitu unakitaka kwangu, si ndio?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mbona unakuwa mkali siku zote, unakuwa huwezi kuelewa? Sio hivyo. Eh? Unajua mimi ninapofanya hivi na lengo langu. Sema ni kwa sababu tu wewe unakuwa mkali, kila nikikufanyia jambo hivi unakuwa mkali. Usiwe hivyo. Hebu ngoja nikueleze kitu kimoja. Kwani kunikubalia kuna shida gani? Eh? Mimi ndo mwenye nyumba hii. Ukinikubalia kuna shida gani? Eh? Angalia nyumba hii utakuwa na kabule kila kitu. Yaani bila wasiwasi, lakini naona wewe unakuwa unakataa kataa bahati hizo. Kwa nini? Hebu naomba nielewe basi, nikubalie.
Ishia hapo hapo. Na kuheshimu, naomba uniheshimu wewe mzee. Alafu sikiza nikwambie, mimi na mchumba wangu sasa hivi tunaenda kukaribia kufunga ndoa. Sijui unanielewa? Sihitaji mazoea na wewe. Usinizoee. Na mchumba wangu nakaribia kufunga ndoa muda si mrefu. Sasa naomba usiniharibie mahusiano yangu. Ujana wako umekula na nani, uzee wako uje kulia kwangu. Sasa sitaki uniharibie mahusiano yangu.
Chumba wako chumba kitu gani bwana? Eh? Chumba kitu gani? Unapoteza bahati hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo na kudanganya kitu kimoja. Alafu sikilizeni, nitaonyesheni kwanza.
Au simu. Shit.
Palipozimwa moto huwa pakosi majivu, na mwenye neno la kuongea lazima anataka usikivu. Hawezi kula mbivu asiyefanya kazi, yani mvivu, na anayekupenda kweli utamuona tu ana wivu. Usisahau kuogelea kwa sababu ya unahodha. Mwanamke anayeongea sana sio rahisi kumtongoza. Kati ya mapenzi ama mpira, je, ni kipi kinaumiza? Huu ni wakati wangu sasa wa kurudisha mji wa babangu katika hali yake ya usawa, na nitapambana na kila mmoja atakayeleta viburi, lakini lazima niunyoshe mji wetu,
Kuna nini? Imekuwaje? Mbona sielewi? Eh?
Mungu unyonge.
Shida nini?
Baby Shoti. Nipeleke hospitali.
Hata hivyo nilikuwa nimesahau simu. Ngoja nichukue simu nimpigie bodaboda wangu nimpeleke hospitali.
Hivi kuna nini hapa?
Mimi sielewi. Anasema kwamba amepigwa shoti. Unajua chochote kuhusu hili?
Shoti?
Eh.
Ah, yes. Shoti ya nini hapa tena?
Ndio nashangaa hapa anapigwa, anasema kwamba amepigwa shoti wakati sioni nyayo aina yoyote ya umeme.
Hospitali.
Poleni bwana. Lakini hapa mjini ongea na watu vizuri.
Vipi baby? Anamaanisha nini hivi?
Bibi achana naye, nipeleke hospitali.
na nitapambana na kila mmoja atakayeleta viburi katika mji wetu. Siku zote kuku mwenye vifaranga huwa makini sana na mwewe. Huu ni wakati wangu sasa. Pole sana binti, kumwashia taa kipofu ni kuharibu mafuta. Kitendo cha wewe kumkataa mwenye nyumba wako ndio kimepelekea yote haya kutokea, na hii inatokana na watu kwenda kinyume na sheria za Mungu. Laiti mngekuwa mnafuata sheria za Mwenyezi Mungu, haya yote yasingewakuta. Kama nyinyi hamjaoana na mpo kwenye mahusiano, nafikiri Mwenyezi Mungu atasikiaje kilio chenu?
Tembea tuone. Umenyoka? Hausikii maumivu?
Umepona? Nimepona baby, nimepona.
Umepona?
Sisikii.
Ah, pole bebi wangu. Hivi bebi, yule aliyekuponya ni nani?
Baby, si ule mtabiri. Habari zake mimi ninazo, zimetapakaa mji mzima.
Ah, Mungu mkubwa. Kumbe yule mzee ni mchawi.
Yule mzee nahisi nitakuwa ni mchawi kwa sababu nimetoka kugombana naye muda si mrefu hapa. Ndio likaja tukio kama hili.
Inabidi tujiandae tuhame hii nyumba.
Tuhame tu. Hakuna jinsi. Hii nyumba bibi wangu tuhame tu.
Baby, hii ni adhabu kutoka kwa Mungu. Nataka tuhame na tukaoane kabisa.
Sawa kipenzi.
Ah, vipi jamani? Mgonjwa amepona?
Yaani wewe mzee, ipo siku yako.
Wewe usinitishe bwana. Na humu ndani mtahama. Tishe mimi. Wewe unitisha mimi.
Huko nakwenda sijui mtu mwenyewe nitamkuta, maana mtu mwenyewe mambo mengi kweli ya. Earphone zangu ziko wapi?
Sisi hapa dada, kuna umesahau, si umenipa sasa hivi?
Wewe acha mambo mengi mdogo wangu. Ehe, mdogo wangu nimekumbuka kitu. Hivi una hakika yule kijana atakuoa kweli?
Ndiyo atanioa, maana ameniahidi. Kwani una wasiwasi naye?
Mdogo wangu, vijana wengi sasa hivi wahuni waaminiki.
Hapana, mimi yule namwamini.
Kama ni hivyo sawa, maana usije ukaniletea mimba sasa, unanijua akili yangu vizuri.
Hapana dada, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Haya sawa, kaniletee simu yangu naomba.
Sawa dada.
Zai!
Unajifanya mjanja eh? Hujanijua vizuri. Nitakukomesha.
Zai! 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 Zai mdogo wangu. Zai!
Sokwe mkongwe hafunzwi njia mpya, na suluhu ya kesho huanza leo.
Ehe, mtabiri bora umekuja, msaidie mdogo wangu, anakufa.
Dada, mji wetu umevamiwa na mambo mengi maovu, kitu ambacho mwanzilishi wake hakukubaliana nacho. Alipambana kadri ya uwezo wake, lakini sasa mambo mengi yamerudi upya, na mimi ndio mpambanaji wa sasa. Na hii ni vita ya mapenzi.
Vita ya mapenzi kivipi?
Mdogo wako amempenda mtu ambaye alikuwa na mahusiano na binti mchawi, na huyo binti ndo kasababisha yote haya.
Mungu wangu, kumbe mdogo wangu amelogwa. MTABIRI nisaidie. Na nikimjua binti alomloga, ama zangu ama zake.
Labda nikwambie kitu kimoja dada yangu, kazi ya jeshi haifanywi na polisi.
Dada.
Anayejua lugha tofauti pote atapanwa nyumbani, na huu ni wakati wangu sasa.
Haya hapo anakuja basi au sio? Jiandae. Eh. Au sikia. Ngoja kwanza nakucheki baadaye. Vipi baby? Shida nini? Baby, tatizo nini?
Baby, hivi unanipenda kweli?
Ndio nakupenda. Hata wewe mwenyewe unajua. Kwani shida nini?
Hakuna tatizo. Niko tayari kuolewa na wewe.
Kweli?
Eh.
Serious?
Lazima kutakuwa na tatizo.
Oh, unajifanya mjanja eh? Okay. Wewe mtoto mdogo sana. Huu mji wa baba yangu lazima niwanyooshe watu kama nyinyi, maana manyunyu ya mvua kwa siafu ni mafuriko tu.
Nitakuonesha mimi ndo Amina ninatoka huko Tanga Mashewa, utaona hauniwezi. Yaani mimi ndo Amina Aminata.
Unajifanya mjanja sana eh? Kwa hiyo unalinga sana na hako kauchawi kako. Dawa yako ni ndogo sana. Okay. Hauwezi kuziba shimo la panya kwa mkate.
Uniwezi. Uniwezi.
Okay. Huu ni mji wa baba yangu. Oh. Najifanya mjanja eh? Okay.
Nisamehe, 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 nisamehe. Sina nguvu tena.
Wewe si ndio mchawi wa mtaa eh?
Sina nguvu tena, nisamehe.
Leo umenaswa leo. Mimi ndio kiboko yenu.
Nisamehe sana.
Huu ni mji wa babangu. Lazima niusafishe. Na kusafisha kwake ni kwa kuondoa watu kama nyinyi.
Nisamehe sana. Sirudi tena.
Wewe si ndio kiboko?
Nisamehe sana. Nisamehe.
Kelele. Sikiliza wewe binti. Huu ni mji wa babangu. Na mimi ndio nimekuja kuusafisha. Sihitaji kuona uchawi, ushirikina aina yoyote ukiendelea katika mji wetu. Na endapo utaendelea, nitakutoa uhai wako.
Hapana, nisamehe.
Na ukirudi kwenu, uende ukachome vimbola vyako vyote.
Sawa, nitaacha. Nitaacha, nisamehe.
Tembea. Hii ndio dawa yao. Na huu ni wakati wangu sasa.
Jamani tunachelewa lakini. Jamani.
Ndugu wangu tena.
Yaani umenigandisha hapa muda wote huo mimi nakusubiria. Tunachelewa ujue.
Udugu wangu, niko napanga panga nguo huko, si unajua nakaribia kuhama mwezio.
Unahama?
Nahama.
Mbona ghafla unahamia wapi tena?
Historia ndefu. Kwani unafikiri mimi nilipenda kuhama humu ndani? Baba mwenye nyumba yangu. Baba mwenye nyumba
Kafanyeje?
sio mtu mzuri kabisa. Yaani siku mbili zilizopita tumetoka kubishana asubuhi. Wakati nafagia natoa uchafu ndani kupeleka nje, nikapigwa shoti ya ghafla kwenye mguu. Yaani naomba mguu kama nimepigwa sindano ya ganzi gani?
Hayo mapya tena. Kwa hiyo baba mwenye nyumba inamaanisha mchawi ama nini?
Baba mwenye nyumba sio mtu mzuri kabisa.
Kwa hiyo ni mchawi huyo mbaba.
Ni mchawi, afu Mungu alivyomlani sasa na yeye. Na yeye kaparalyze yupo kijijini kwao, kaja kufuatwa na ndugu zake hapo. Kapigwa shoti ya kwenda, yupo kijijini kwao kaparalyze. Kaja kufuatwa na ndugu zake.
Hilo jipya. Kwani nyewe mlijuaje kama huyo ni mchawi huyo mzee?
Yaani sio amekuja mtabiri. Huyu mtabiri mwenyewe namfahamu na Dar es Salaam nzima wanamjua. Ndio akasema huyu mzee mchawi, huyu ndo alokutegea vitu hapa mpaka mguu kawa hivyo. Hajatuficha hata kitu kidogo, yaani hata chembe.
Hili la leo jipya tena.
Ndio hivyo na udugu wangu. Uchawi wa baba mwenye nyumba.
Pole lakini kwa leo kukuta na mume wako. Utamsalimia umpe pole zake. Ila pole shoga yangu. Ngoja tuanze story baadaye.
Asante.
Sikia sasa mwanangu. Najua sasa umekuwa pamoja na mimi.
Kabisa.
Leo kuna sehemu inabidi twende. Unakumbuka tulimwahidi mkuu kwamba kuna sehemu tumepata kishindo.
Kabisa. Familia. Kabisa.
Sasa kuna kijana nimeshaona na hela. Sasa yule inabidi tumkute sasa hivi. Kwa hiyo inabidi twende mwanangu pale tukachukue zile hela chapu na haraka. Inabidi ufanye ujiandae ili twende tukamvamie ile dogo.
Sasa hivi au kesho haina kipingamizi.
Sasa hivi fanya hivyo, jiandae twende. Chapu.
Twende zao.
Umeshajiandaa tayari?
Baba sasa.
Zai, Zai,
Abe dada.
njoo hebu mara moja.
Abe dada.
Vipi, ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa namalizia kufanya usafi huko ndani.
Okay. Unajua mdogo wangu, tangia ile tatizo lako la kuanguka pale limenikosesha amani sana.
Hata mimi dada linanikosesha sana amani.
Unaweza kuniambia kisa cha huyo binti mchawi?
Kuna siku tulikuwa tumesimama mimi na Sharo. Tumesimama pale tunapiga zetu story nini. Yeye huyo binti mchawi akapita mara ya kwanza. Akatusalimia pale akapita. Akaja mara ya pili tena akapita. Hatujakaa sana tena akapita mara ya tatu. Mimi sikujua ana shida gani. Ile tu kuachana mimi na Sharo, kumwacha pale kuondoka, mimi kuondoka. Ile nikakutana naye njiani akanisimamisha. Nilipokutana naye njiani akaanza kunipiga mikwala. Oh, achana na Sharo, sijui nini. Oh, da nzima wanajua kuwa Sharo ni mume wangu wa ndoa. Kwa mimi nahisi shida kubwa ni yule binti.
Du, aisee, pole sana mdogo wangu. Kwa hiyo unafikiria vipi kuhusu huyo mwanaume? Utaachana naye au utaendelea naye?
Mimi siwezi kumwacha sababu nampenda. Alafu isitoshe tuna miadi ya kuoana.
Oh, wenyewe hao. Karibuni.
Hivyo mtabiri, kwa tunapita pita na mizunguko yetu tukakuona hapa. Kaambia rafiki yangu twende tukamsalimie, maana si vibaya kumwacha.
Ya, ni kweli kabisa.
Siku zote undugu wa nazi hukutania chunguni. Kwa hiyo sisi ni kama ndugu tu, kwa sababu wote tupo katika mji mmoja. Kwa hiyo umefanya vizuri sana kuja kunisalimia. Kwa hiyo sio na wasiwasi juu ya hilo.
Sawa mtabiri, ila mimi nichukue nafasi hii kukushukuru kwa sababu bila wewe mimi na mpenzi wangu tungeteketea. Naona umefichua kila kitu ambacho tusichokijua. Yaani nakushukuru sana, umefichua vitu vingi vingi ambavyo sisi wenyewe tulikuwa hatuvijui.
Usijali binti, hii ni kazi yangu kurudisha mji wa babangu katika hali yake ile ya mwanzo.
Sawa mtabiri, asante sana. Asante.
Lakini mtabiri, mbona kama haupo sawa?
Ya, ni kweli sipo sawa.
Kwa nini?
Nimegundua kuwa weusi wana tabia ya kukopi na kupesti, wakati weupe wanaumiza vichwa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Weupe wamegundua dawa na vipodozi wakawauzia weusi ili wajipake wawe weupe, lakini weusi hawajagundua dawa wala vipodozi ili wawauzie weupe wajipake wawe weusi. Je, hapo hamuoni kama weusi wapo low?
Sasa mtabiri, unatushauri vipi?
Mimi nawashauri kitu kimoja. Nendeni mkawaambie weusi kwamba sio wao kwa sababu ni weusi ndo kichwani wapo G. Hapana. Wanaweza wakawa wa kwanza au wa pili, lakini kwa sababu wana load na wana eyes, lakini pia wawe makini.
Sawa mtabiri, tumekuelewa.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, karibuni.
Aya, asante.
Asante.
Odi humu ndani.
Ni karibu.
Fresh kama kawa.
Makaa.
Mishe vipi?
Pesa 13,500.
Kreti shilingi ngapi? 13,500.
Eh.
Okay. Okay. Hapa.
Kuna hii lemon, kuna kampora hapo, kuna zile mwenyeji hizo. Eh, kuna kaka wewe.
Sawa sawa.
Eh.
Aisee, kumbe zipo kama zote.
Eh, zote kama unavyoona hizo kabisa. Zote tena.
Sawa. Hapa oa.
Eh.
Sikia mwanangu.
Eh.
Tunachotaka sisi ni pesa. Tunajua pesa unazo. Tunachotaka sisi ni pesa. Toa pesa zote ulizokuwa nazo. Umesikia? Weka pesa.
Usichelewe babu.
Natoa.
Weka zote, weka zote, weka zote. Weka zote, weka zote. Sitaki kupoteza muda. Kachi, kachi. Kachi. Juma.
Oa, achana naye tu sawa.
Lete na hii. Moja. Tulia.
Belo.
Pamoja sana mwanangu, umefanya kweli yani.
Kimunda.
Unajua nini?
Ehe.
Yule dogo mwanangu tumemkomesha. Sasa hapa tunajua tunafanyeje? Hapa tunampelekea mkuu milioni 1, alafu sisi tunagawana milioni mbili mbili.
Ehe.
Sasa umeshamaliza eh?
Ah. Sikupingi mzee baba.
Wewe yote niachie tu mimi mwanangu.
Ah, ndio maana nilikuwa nashangaa, nilikuwa unapendeza pendeza mwanangu. Najua
Ndo maisha haya hapa. Wewe mzee baba, wewe mwanangu kuna tatizo.
baba. Tatizo gani?
Kuna tatizo mwanangu, tuondoke.
Mwanangu.
Wenzetu.